وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء. قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم. وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم. قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون. وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون. صدق الله العظيم.
Ndugu waandishi wa habari na wageni wetu waalikwa katika munasaba huu mdogo, na Waislamu kwa ujumla, wale ambao mnaofuatilizia tukio hili popote mlipo, ni kuamkieni kwa maamkizi ya watu wa peponi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tuko katika tukio la kuzindua kampeni ya kitaifa ya uhamasishaji wa usomaji wa Qur'ani tukufu. Labda ni vizuri tukajiweka wazi nini tunakusudia katika kampeni hii. Tumezoeleka miaka yote kuonekana katika swala zima la kuandaa mashindano ya Qur'ani yaliyokuwa na malengo ya kuwahamasisha vijana wetu kuisoma na kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi sasa tuna zaidi ya miongo minne tukiwa tuko katika kazi hii. Mwaka huu baada ya tathmini yetu na kuiangalia jamii yetu, tumeona tuje na kitu hiki, tuhamasishane kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mazingira yako wazi na kuna tabia tuliyojijengea. Qur'ani imekuwa haisomwi na Qur'ani imeshushwa ili isomwe. Tumeona tuhimizane mimbabi fadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha katika kukumbushana wale waliokuwa na imani thabiti itawanufaisha makumbusho hayo. Kwa hiyo lengo kuu la kampeni hii kuihamasisha jamii kuwa na utaratibu wa kuisoma Qur'an. Na mwaka huu katika Ramadhani hii inayokuja ndiyo tunaanza kampeni hii. Tunasema hii kampeni ni ya kitaifa ya Tanzania nzima. Tunataraji kwa sababu jambo hili ni jambo zuri, ni jambo la kheri, Waislamu mtakubali makumbusho yetu na turudi katika kukifuata na kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyotutaka Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na tumechagua mwezi wa Ramadhani kwa sababu historia ya mwezi wa Ramadhani wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam iko wazi kabisa. Jibril alayhi salam alikuwa anakuja katika mwezi wa Ramadhani kuja kumfundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam Qur'an. Katika mwezi wa Ramadhani ndio sharafu yote ya Qur'ani iko ndani ya mwezi wa Ramadhani. Qur'ani yenyewe imeanza kushuka katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo tukafungamanisha kampeni hii na mwezi huu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu tunamuomba kwa utukufu wake atujalie katika taifa letu hili la Tanzania tuwe wasomaji wa Qur'ani. Watukufu wa Islam, popote pale mlipo, kila mmoja anajitathmini yeye mwenyewe katika nafsi yake. Sisi tuko mimbabi dhikra, kukumbushana, lakini kila mmoja ajitathmini yeye mwenyewe katika nafsi yake, amejiwekea utaratibu gani wa kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama tulivyosema, kitabu hiki kimetumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tukisome. Kila tukikisoma kuna thawabu unazozipata. Mbali ya thawabu unazozipata kuna baraka, kwa sababu hichi kitabu ni mubaraka, kina baraka. Yani kuna kila kheri. Kheri yetu ya dunia tutaipata katika kuisoma Qur'ani, kheri yetu ya akhera tutaipata katika kuisoma Qur'ani. Kwa hiyo tutahimizana katika kampeni hii kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumepokea kwa waja wema waliotangulia, walikuwa na utaratibu mzuri sana katika kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wako waliokuwa wanamaliza khitma moja, wako waliokuwa wanamaliza khitma mbili, wako waliokuwa wanamaliza khitma tatu, lakini wako waliokuwa wanamaliza khitma zaidi ya 30, kwa sababu kila siku mtu alikuwa na uwezo wa kusoma khitma nzima katika hao waliotangulia huko nyuma. Huu ndio utaratibu wa Qur'ani. Tunapokea, tunaambiwa kwamba salafu saleh, ukiingia mwezi wa Ramadhani, basi wote waliokuwa wanahusika na ilmu ya tafsiri, waliokuwa wanahusika na ilmu ya hadithi, waliokuwa wanahusika na ilmu ya tarikh, waliokuwa wanahusika na ilmu yoyote ile, walikuwa wanaiweka pembeni, wanaingia katika kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakimaliza khitba baada ya khitba, khitma baada ya khitba. Watukufu Waislamu, tunawakumbusha na kujikumbusha na sisi nafsi zetu tukisome kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hichi kitabu kimeshushwa ili kisomwe. Hili ndio lengo letu kuu katika kuyaendea haya ambayo tunayoyakusudia katika kampeni hii tukufu kabisa ya kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kubainisha haya, mimi niishie hapa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kama ambavyo tumewaita hapa leo hii tukiwa katika uzinduzi wa kampeni yetu ya namna ya usomaji wa Qur'an, kutilia himma jambo zima la kuisoma Qur'an. Tukiangalia kwa nini tunaizindua kampeni hii katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunaizindua kampeni hii katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe kwanza alijaribu kuutambulisha mwezi wa Ramadhani kwa alama zingine aliposema shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambamo ndani ya mwezi huo umeteremka Ramadhani, umeteremshwa Qur'an. Kwa maana hiyo, katika moja ya taarifu na moja ya sifa za mwezi mtukufu wa Ramadhani Ni kuambatana kwake na Qur'an au kuambatana kwake na kushushwa Qur'an. Na Qur'an ni kitabu ambacho kimeletwa sisi tukizingatie na tupate kukielewa. Ukiangalia Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema mambo mengi sana kuhusu utengamano wa mwezi wa Ramadhani na Qur'an. Pamoja na kwamba Qur'ani yenyewe imeshuka ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini aliweza kuungamanisha yanayofanyika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambayo ni mfungo na swala zima la Qur'an. Aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-Qur'anu was-siyamu yashfa'ani lil'abd, kwamba Qur'ani na funga ni vitu viwili ambavyo vitamuokoa mja siku ya Kiyama. Kwa maana ndani ya saumu yako ili iende vizuri, basi iwe imesindikizwa na usomaji wa Qur'an. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kusema, alituonyesha kwa vitendo, vitendo ambavyo leo hii tunawahimiza watu kwa kuwaita wapate kuisoma hii Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akiisoma Qur'an, lakini katika mwezi wa Ramadhani alikuwa ni mtu mkarimu sana, ni mtu ambaye ni mtoaji sana. Anaelezea Bi Aisha radhiyallahu anha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama kana ajwada nnas, alikuwa ni mtu mwingi sana wa kufanya mambo ya judi na ukarimu. Lakini huu ukarimu ambao alikuwa akiufanya Mtume alikuwa akiufanya muda wote, lakini akasema wakana ajwada ma yakunu fi Ramadhan, ukarimu wote anaofanya katika siku zote hizo, lakini alikuwa akazidisha Mtume sallallahu alaihi wasallama ukarimu zaidi itakapofika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mbele ya hadithi hii Aisha radhiallahu anha anaeleza aina gani ya mambo ya karami na judi aliyokuwa akiyafanya Mtume. Anasema wakana yatihi Jibril, alikuwa akimjia Jibril, fayudarisuhu alquran, au riwaya zingine fayatadarasu alquran. Mtume alikuwa akimjia Jibril, anafundishwa Mtume Qur'an. Wakati mwingine riwaya nyingine kwamba walikuwa wakifundishana. Sunna hii ndiyo ambayo leo hii tunataka tuihuishe kwa watu, kwa maana Qur'ani badala ya watu mchana kuja katika misikiti na kukaa kimya au kupumzika kwa kulala, basi waweze kuitumia sunna hii ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama na Jibrili walituonyesha, walikuwa wakifundishana Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama anasifiwa na Aisha akisema walikuwa wakifundishana hiyo Qur'ani. Pamoja na hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa ni mtu bora na mtu mwema kuliko hata upepo wa kimbunga jinsi unavyosambaa na kheri zake. Kwa ndugu zangu, katika haya ambayo tunayokumbushana ya kuweza kusoma Qur'ani, ambapo mwezi huu unaokuja ndio mwezi wenyewe wa Qur'ani, lakini Qur'ani ina baraka yake kama alivyotanguliza kusema mwenyekiti, lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Si hivyo tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuonyesha katika moja ya bidhaa bora na tijara iliyokuwa bora ni kuisoma hii Qur'ani. Si kwa maana mwezi tu mtukufu wa Ramadhani, bali mwezi mtukufu wa Ramadhani kuzidisha. Innal ladhina yatluna kitaba Allah wa aqamu as-salah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur.
Watukufu wanahabari, watukufu Waislamu mliopo katika eneo hili tukufu, na wale wote ambao mnatufuatilia kupitia vyombo vya habari mbalimbali vilivyopo hapa, bora ya maamkizi ni maamkizi ya Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama ambavyo watangulizi wangu waliongea, Juu ya jambo hili tukufu kupitia Taasisi ya Kuhifadhisha Qur'ani Tanzania katika kampeni za kitaifa za usomaji wa Qur'ani tukufu chini ya kauli mbiu Qur'ani ndiyo maisha yangu. Watukufu wanahabari na wote mnaotufuatilia, leo ni siku maalum ya kuzindua kampeni hii, na ningependa niingie moja kwa moja katika kueleza utaratibu ambao utatumika katika kuiendea kampeni hii. Ndugu zangu, kampeni ya kusoma Qur'an ina matunda makubwa sana kwa msomaji. Kwa uchache tu niseme hadithi moja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inayosema, iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawma al-qiyamati shafi'an li ahli, isomeni Qur'an kwa wingi, hakika Qur'an siku ya Kiyama itakuwa ni mwombezi kwa yule aliyeisoma. Kwa hiyo kampeni hizi ni kuhamasisha usomaji wa Qur'an, na hasa tumelenga katika mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa sababu ndio mwezi ambao Qur'ani tukufu imeshushwa na ndio mwezi ambao kwa hadithi sahihi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Jibril alayhi salam alikuwa akimshukia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa ajili ya usomaji wa Qur'an. Kwa hiyo kampeni hii ya usomaji wa Qur'an imekuja katika wakati muafaka ili watu waweze kuisoma Qur'an na kuizingatia na kupata faida zinazopatikana ndani ya Qur'an. Watukufu wa Islamu na nyote kwa ujumla, kampeni hizi utaratibu wake kama tulivyosema ni wa kitaifa. Kwa hapa Dar es Salaam tutakuwa insha Allahu Taala na vituo 7 ambavyo katika vituo hivyo Waislamu watajiandikisha chini ya utaratibu ambao watapewa vituoni kuiendea na kujenga utamaduni wa kuisoma Qur'an. Katika wilaya 5 za mkoa wa Dar es Salaam, kila wilaya itakuwa na kituo. Wilaya ya Ilala kwa upekee wa uzinduzi huu unafanyikia katika wilaya hii, utakuwa na vituo vitatu. Kituo cha kwanza kitakuwa msikiti huu wa Mtoro. Kituo cha pili katika wilaya ya Ilala kitakuwa katika msikiti wa Shadhili, na kituo cha tatu katika wilaya hii ya Ilala kitakuwa katika Masjidi Taqwa Ilala Bungoni. Katika wilaya ya Kigamboni tutakuwa na kituo pale katika Masjid Dar es Salaam pale Feri, lakini pia katika wilaya ya Temeke tutakuwa na kituo pale Masjid I'tisam karibu na kwa almarhum kiongozi wa Qur'an Sheikh Adam Ahmed, jirani pana msikiti pale, utakuwa ndio msikiti wa kituo cha Temeke. Lakini pia katika kituo cha Kinondoni, wilaya ya Kinondoni itakuwa na kituo pale katika Masjid Kichangani, msikiti maarufu wa Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Walid ibn Sheikh Alhadi Omar. Tutakuwa na kituo pale katika wilaya ya Kinondoni. Lakini pia katika kituo cha wilaya ya Ubungo chenyewe kitakuwa katika msikiti wa Sinza Palestina, ambapo katika msikiti ule kutakuwa na kituo ambacho kitatumika kwa ajili ya wilaya ya Ubungo. Kwa mazingira hayo ya mkoa wa Dar es Salaam, hivyo ndivyo vituo ambavyo vitatumika kwa ajili ya kusajili majina kwa wale ambao watakuwa katika utaratibu wa kuhuisha kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kukisoma ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini zoezi hili si zoezi la mkoa wa Dar es Salaam peke yake, bali ni zoezi la nchi nzima, na tutakuwa na utaratibu maalum ambao utajumuisha mikoa yote ya Tanzania, na katika maeneo hayo yote tutaainisha ni kituo kipi maalum kitatumika baada ya kuanza kutoa taarifa za watu kujisajili, na baada ya taarifa hizo kupitia namba maalum za kujisajili, utakapokuwa umeelekezwa na kubeba idadi ya wahusika, ndipo tutaainisha kituo maalum katika mikoa hiyo. Kwa hiyo watukufu wa Islam, zoezi hili ni zoezi la nchi nzima na ni zoezi ambalo litahusiana na malengo mazima ya kuhuisha usomaji wa Qur'ani tukufu kwa Waislamu wote, kama ambavyo mashekhe wametangulia kusema, salafu saleh ilikuwa kwa fani zao mbalimbali unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani wanajikita na kujielekeza katika kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'an, kwani kwa kuisoma Qur'an tunapata jamii iliyo nzuri. Kwa kuisoma Qur'an tunapata shifa ya maradhi mbalimbali. Kwa kusoma Qur'an jamii inatengemaa katika maisha ya dunia na pia kufaulu katika maisha ya akhera. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika kutimiza malengo ya kuisoma Qur'ani tukufu na kujipatia thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sasa kinachonishtua sana ndugu zangu Waislamu kwamba kuna Waislamu wengi tangu Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa akili mpaka leo wamezeeka, zipo aya nyingi sana hawajawahi kuisoma maisha yao katika kitabu cha Allah. Hili ni jambo la kushtua sana sana sana. Wewe mpaka unafariki haujawahi kutamka moja katika aya za Qur'ani za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni jambo la kusikitisha sana. Sasa hili linaambatana na wito. Kuna mambo mawili inayofanya Waislamu wasisome Qur'ani. Jambo la kwanza ni uvivu, kushughulishwa na mambo mengi, lakini jambo la pili ni kutojua kusoma Qur'ani. Naomba nitoe wito kwa maimamu wote misikiti zetu zote Tanzania. Wana dhima kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya waumini wao, wawasaidie waumini kusoma Qur'ani. Kama ndugu yangu Muislamu hujui kusoma Qur'ani, mtafute imamu, mtafute mwalimu wa madrasa, mtafute mtu yoyote anayejua kusoma Qur'ani, umuombe akufundishe na wewe uweze kuisoma Qur'ani. Isipite siku hujaisoma Qur'ani. Jiwekee utaratibu katika maisha yako kwamba lazima aya zote za Qur'ani ziwe zimepita kwenye kinywa chako kabla hujafariki. Lakini unazeeka ndani ya Uislamu na hujawahi kutamka aya nyingi sana, haijawahi kupita kwenye kinywa chako maisha yako. Hili ni jambo la kusikitisha. Wito wa mwisho ndio nitakapoelezea hii program ambayo ipo ndani ya kampeni yetu. Ijalia siku moja ndani ya Ramadhani ama nje ya Ramadhani ambayo utajifungia siku hiyo, wewe hushughulishi na kitu chochote zaidi ya kuisoma Qur'ani. Unaweza siku hiyo Allah akakuwafikisha ukaweza kusoma juzu moja, juzu mbili, juzu tatu, juzu 10, au unaweza ukafanikiwa kusoma Qur'ani nzima.
Jiwekee taratibu ya kujifungia siku moja uwe unasoma Qur'ani sana sana ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Kwa malengo haya, ndani ya kampeni hii tumeandaa siku maalumu, siku ambayo tutafanya kama kuwahamasisha vijana wa Qur'ani waliohifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala waisome Qur'ani nzima ndani ya kikao kimoja. Program itaanza kuanzia baada salati alfajri mubasharatan, na watasoma mpaka pale watakapomaliza. Kawaida ndani ya masaa 10 mtu unakuwa umeshahitimisha kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika hiyo program kutakuwa kuna wale waliohifadhi Qur'ani nzima watasoma Qur'ani nzima, kuna waliohifadhi juzu 25 watasoma juzu 25, kuna waliohifadhi juzu 20 watasoma juzu 20, kuna waliohifadhi juzu 15, juzu 10, juzu 5, kila mtu kulingana na hifadhi yake. Kwa hiyo pia wito kwa ndugu zetu waliokuwa ndani ya msikiti wa Mtoro na misikiti mingine yoyote, siku hiyo ama siku nyingine yoyote iwe ni siku maalum ya kuisoma Qur'ani. Wajiwekee kuanzia baada salatu alfajiri, wewe huna lingine la kukushughulisha zaidi ya kusoma Qur'ani. Utajikuta ndani ya siku hiyo laala umesoma juzu 10, juzu 20, utashangaa mimi nimeweza kusoma juzu 10. Maana yake kama unaweza kusoma juzu 10 kwa siku hiyo, hautoshindwa kusoma juzu moja kila siku, nusu juzu kila siku. Jiwekee taratibu ya kuwa lazima ndani ya muda maalum uwe umehitimisha Qur'ani, kwani Qur'ani ndiyo shifa, baraka, kinga, mafanikio ya dunia na akhira. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nafikiri mashehe wenzangu wamenitangulia, wamesema mengi kuhusiana na Qur'an tukufu na fadhila zake na ubora wa kuisoma kwake. Nafikiri maneno haya ambayo tumeyasikia kutoka kwao, cha muhimu ni kuyachukua na kuyafanyia kazi, hasa tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, pale Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapotupa fursa hiyo, kwa sababu siku zilizobaki sio nyingi, lakini ni nyingi kwa umri. Unaweza ukaikuta kwamba Ramadhani haukuifikia. Hiyo yote ni siri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pale tutakapopata fursa ya kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi haya maneno tuliyoyasikia yawe ni mwongozo kwetu wa namna gani tutakavyoshughulika na Qur'ani. Ndugu zangu katika imani, waja waliotangulia wametuonyesha mifano mizuri ya namna gani kushughulika na Qur'ani, kuanzia kwa Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, lakini kuja mpaka kwa maimamu wetu. Mimi nijaribu kutoa tu mifano miwili ya maimamu wawili katika maimamu wetu wa fiqhi ambao ni maimamu mashuhuri sana katika ulimwengu wetu wa Kiislamu. Imam Malik rahmatullahi alayhi, anajulikana kwamba Imam Malik alikuwa ni mwalimu wa ilmu zote, lakini alikuwa amebobea sana katika ilmu ya hadithi. Katika darasa zake zilikuwa zimetawaliwa na kusomesha hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Imam Malik ilikuwa ikiingia Ramadhani anafunga darasa za hadithi, anaelekea kwenye Qur'ani tu moja kwa moja mpaka Ramadhani inaisha. Hii ni kuonyesha namna gani maimamu hawa wanavyotupa mfano kwamba Qur'ani inatakiwa kushughulikiwa namna gani, hasa tunapokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Imam Shafi rahmatullahi alayhi, huyu kabisa ndio ambaye ameonyesha mfano mmoja mkubwa sana. Yeye alikuwa ndani ya Ramadhani mpaka Ramadhani ikimalizika anakuwa amesoma Qur'ani mara 60. Yani amesoma kuanzia suratul Fatiha mpaka Nas mara 60, kwa maana kwamba kwa siku alikuwa anasoma Qur'ani mara mbili. Sasa sijui kama hatuwezi kujilinganisha na Imam Shafi, lakini angalau tu huu mfano utupe ushujaa. Kama Imam Shafi aliweza kusoma msahafu mara mbili kwa siku, sisi tunashindwaje kusoma angalau juzuu moja kwa siku? Sasa tujitahidi ndugu zangu, tukifuata mifano ya waja wema hawa waliotangulia, na ndivyo tunavyotakiwa sisi Waislamu tuwafuate hawa waja wema waliotangulia, ambao wao waliyachukua kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakawafanyia kazi, na sisi tukayachukua kutoka kwao yale ya Mtume, na wao wakatuonyesha namna gani walivyoyafanyia kazi. Basi na sisi tufanye kazi kama Walivyofanyia kazi wao. Nimuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufik kwanza ya kuuwahi mwezi mtukufu wa Ramadhani, na sisi atupe fursa hiyo ya kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia Allah atupe taufiki, atupe siha njema na atupe moyo na nguvu wa kuweza kuisoma Qur'ani na kuishughulikia Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na wala sitokuwa mbali sana na maneno ya ndugu yangu Abdul Mannan. Si lazima ujilazimishe kusoma msahafu mzima kama huna uwezo huo, kwa sababu kuna watu wengine hawezi, yani hawezi kusoma Qur'ani. Basi itumie Qur'ani kujifunza, itumie Ramadhani kujifunza Qur'ani. Yani ikiwa Ramadhani itamalizika umeweza kuzisoma juzuu mbili vizuri, umefundishwa na mwalimu na walimu wapo, basi utakuwa umepiga hatua kubwa sana. Kwa hiyo ukipata Ramadhani zako kadhaa, basi msahafu mzima utakuwa umeweza kuumaliza na utaweza kuusoma vizuri.